Mtu amekwenda tahfidhi ya Qur'ani kahifadhi, basi ikawa wewe ni imamu wa tarawih peke yake au imamu wa kuwasalisha watu. Wakati mwingine ukipata changamoto katika hiyo swala huwezi kujinasua, huwezi kujinasua. Sasa sio sawa. Na hawa tunao wengi tu, ni imamu tu. Hata ukimwambia bwana, kuna darsa hapa ninasafiri, hebu liendeleze, hawezi. Hebu leo na wewe toa khutba, hawezi. Kuna durusi hizi wafundishe watoto na wanawake, hawezi. Sasa ustadhi wa vipi wewe? Alafu hizi fursa za kusoma zilizoko mbona uzitumii? Na ndio maana wakati mwingine kuna haja ya kufanya hizi interview, mukabala. Hawa walimu wetu tukawapima, tunampa kitabu watufundishe. Wewe unawafundisha watoto wetu kila siku, unawafundisha wakina mama, hebu nifundishe mimi thalathatul usul, au tukuhoji katika mambo ya kifikihi, mambo ya kiitikadi, lugha. Wakati mwingine mtu ajione kile kiwango chake, alafu alivyokuwa mzembe, kujitia shughuli tu, ustadhi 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 ustadhi, mistari vitatu huwezi kwenda, ila umekosea. Msijidanganye na hifdhi kwamba ndiyo tayari. Hifdhi inahitajia fiqhi, alafu umri ni huo huo, ndio tayari una majukumu hivyo. Sasa tumia huo umri na huo wakati ulionao kudiriki yale yaliyokupita.